Wakati jeshi la Israel la IDF likiendeleza mauaji huko katika ukanda wa Gaza, wapiganaji wa Kihouthi wanaendeleza mashambulizi. Katika siku ya Jumamosi, wapiganaji wa Kihouthi wamefanya mashambulizi mawili kwa kutumia makombora ya masafa marefu, na ni wakati ambapo mashambulizi ya Israel yamesababisha vifo vya watu 20 huko katika ukanda wa Gaza. Kulingana na afisa wa shirika la ulinzi la raia la Gaza, Muhammad Al-Mughair, mashambulizi ya Israel siku ya Ijumaa, Jumamosi na hata leo Jumapili yamesababisha vifo vya takribani zaidi ya watu 20, ikiwa ni pamoja na 9 waliouawa katika kambi ya wakimbizi wa ndani ya Bureij. Wizara ya afya huko Gaza inayodhibitiwa na Hamas imesema tangu Israel ilipoanzisha wimbi jipya la mashambulizi mnamo Machi 18, karibu watu 2326 tayari wameshauawa na hivyo kupelekea idadi ya jumla ya vifo tangu kuanza kwa vita mwaka 2023 kufikia watu 52,418. Kumekuwa na miito ya mashirika ya misaada kuhusu hali ya Gaza. Mashirika ya misaada yametoa wito wa kuchukuliwa kwa hatua za haraka za kibinadamu katika ukanda wa Gaza, yakisema kuwa hatua za Israel za kuzuia misaada ya huduma muhimu zinasababisha hali mbaya kwa mamilioni ya Wapalestina. Hata hivyo, kwa mujibu wa msemaji wa Umoja wa Mataifa ambaye anahusika na misaada ya dharura huko Gaza, Olga Cherevko, amesema hali ni mbaya hasa kwa watoto wa Gaza na hulazimika kutafuta mabaki ya chakula kwenye milima ya taka, huku baadhi ya watu wakilazimika kuvamia misafara iliyodhaminiwa kusheheni misaada ya kiutu. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa jumuiya za kimataifa zaidi kuchukua hatua. Kwa upande wa Wahouthi nao hawako kimya. Wakati huu siku ya Ijumaa wamefanya mashambulizi mazito na hata siku ya leo wanafanya mashambulizi mengine na wanajinasibu kama waungaji mkono wa Palestina katika vita katika ukanda wa Gaza. Wamefyatua makombora kadhaa kuelekea Israel ambapo kuna kambi za kijeshi mashariki mwa eneo linalokaliwa na la Haifa, ikiwa ni miongoni mwa maeneo yaliyolengwa. Jeshi la Israel limesema limefanikiwa kuyadungua makombora mawili huku mengine yakishambulia katika maeneo yaliyokuwa huru. Israel imesema hakuna vifo vingi, ila kuna mtu mmoja, mtu mzima ameuawa kutokana na mashambulizi hayo na ni katika kukimbia. Hizo ndizo taarifa zilizotolewa na Israel juu ya mashambulizi yaliyofanywa na kundi hilo la wapiganaji wa Kihouthi. Katika hatua nyingine, serikali ya Lebanon imeionya Hamas kutohatarisha usalama wa taifa hilo kwa kutumia ardhi yake kufanya mashambulizi dhidi ya Israel na kulitaka kundi hilo kuacha mara moja vitendo hivyo. Na ni matamshi ya Baraza Kuu la Ulinzi yaliyotolewa wakati Lebanon ikikabiliwa na shinikizo linaloongezeka kutoka kwa Marekani inayoitaka serikali ya Beirut kuwapokonya silaha wanamgambo wa makundi yaliyo nje ya udhibiti wa serikali. Kwa ufupi, hali ya Mashariki ya Kati bado ni ngumu sana, na ni kutokana na makundi ya wapiganaji kuendeleza mashambulizi dhidi ya Israel, lakini pia ni namna ambavyo Israel inafanya mashambulizi katika eneo hilo la ukanda wa Gaza, lakini pia ni namna ambavyo kumekuwa na majibizano ya risasi, kumekuwa na majibizano ya makombora katika pande zote, huku kila mmoja akiona yuko katika nafasi nzuri ya kuhakikisha anashinda. Lakini mpango wa Israel ni kuona inamaliza makundi ya wapiganaji, huku akianza na kundi la Hamas, ambapo Waziri Mkuu Netanyahu ametangaza rasmi kwamba wanajeshi wa akiba watapelekwa katika uwanja wa vita kwa ajili ya mapambano dhidi ya wapiganaji hao wa Hamas, lakini pia kuelekeza nguvu katika maeneo mengine ikiwa ni pamoja na Syria pamoja na Lebanon. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.